Watamwandama hadi siku wakifika makaoni juu. Wanao mtafuta Yesu hawachoki kumfuata njiani kote, watamwandama hadi siku wakifika makaoni juu. Mbele tu, mbele tu, mbele daima, nyuma, nyuma, sirudi nyuma, njiani, njiani, tutamwandama hadi siku tukifika makaoni juu. Mbele tu, mbele tu, mbele daima, nyuma, nyuma, sirudi nyuma, njiani, njiani, tutamwandama hadi siku tukifika makaoni juu.
Kitabu kile cha Zaburi 139 mstari ule wa kwanza hadi mstari 24, mwandishi anasema tumeumbwa kwa uzuri usio na kasoro. Maadili kujifunza kumcha Mungu namba moja. Maadili kujifunza, maadili kujifunza. Mwili wangu ni zawadi inayotembea. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, mwanamume pia mwanamke. Mwili wangu ni zawadi inayotembea. Miili yenu ni zawadi, miili yetu ni zawadi
inayotembea. Mimi ni msichana mrembo, sitamani kuwa mvulana. Najivunia sauti yangu, upendeleo toka kwa Bwana. Maadili tufundisheni, maadili tufundisheni, maadili tufundisheni.
Mwili wangu ni zawadi inayotembea. Najisikia furaha kuitwa mvulana. Nimeumbwa kwa ukamilifu na Baba yangu wa mbinguni. Sina kasoro yoyote katika mwili wangu. Maadili tufundisheni kumcha Mungu namba moja. Maadili tufundisheni kumcha Mungu namba moja. Maadili tufundisheni.
Sehemu zangu za ndani ni sehemu zangu za ndani ni kwa ajili ya kususu pamoja na kupupu. Nitazitunza. Sitakubali kudanganywa na mtu yoyote. Maadili tufundisheni. Maadili tufundisheni. Katika kifua changu Mungu kaniwekea tupu, nisiguswe na mwanamke wala mwanaume. Ni sehemu zangu za ndani, na usiniguse wewe. Maadili tufundisheni kumcha Mungu namba moja. Maadili tufundisheni. Maadili tufundisheni.
Sehemu zangu za upupu ziko ndani ya mwili wangu. Ni Mungu kaniwekea kwa kutolea uchafu. Siingize kitu chochote katika sehemu zangu za